Mpendwa mtazamaji, siku ya Jumamosi, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata katika Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 13 hadi ya 16. Ni habari za akina mama wa Kiyahudi wanamletea Yesu watoto wao wadogo ili awaguse. Katika nyakati ambazo Yesu alikuwa anaishi, akina mama wengi ilikuwa ni desturi yao na pia ilikuwa ni kawaida yao hawa akina mama kuwaleta watoto wao kwa mwalimu ambaye alikuwa amepewa jina la Rabi, Rabi mkuu, na ambaye alikuwa ni mashuhuri, ili aweze kuwagusa. Walitamani sana watoto wao siku ya kuzaliwa kwao wabarikiwe na huyu rabi mkuu na ambaye alikuwa ni mashuhuri. Yesu Kristo naye wakati huo alikuwa ni mojawapo ya marabi wakuu na mashuhuri. Akina mama hawa wakatamani sana watoto wao wanaokuwa wapate baraka kwa huyu rabi. Twajifunza kitu gani? Twajifunza umuhimu wa hawa mama katika siku ya kuzaliwa ya watoto wao. Wanaamua ile siku ya kuzaliwa kwao, watoto hawa wanapoanza maisha yao kwa mwaka mwingine wapate baraka kwa watu mashuhuri, marabi, walimu wa Mwenyezi Mungu. Leo katika siku ya kuzaliwa ya watoto wetu tunawapeleka wapi? Watoto wetu wakaguswe na nani? Watoto wetu waguswe na vitu gani? Ni maeneo gani ambayo tunawapeleka watoto wetu? Na je, katika hayo maeneo ambayo tunawapeleka watoto wetu watakuwa katika hekima na akili wakimpendeza Mwenyezi Mungu na watu wote? Hiyo iweze kuwa ni tafakari kwetu. Mitume wa Yesu wakawazuia wale watoto wadogo ambao walikuwa wanakuja kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu nyakati hizo kilikuwa ni kipindi ambacho Yesu alikuwa anaelekea msalabani. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Yesu. Yesu alikuwa anahitaji muda wa utulivu, na mitume wake wakajua kwamba lazima tumlinde Yesu katika kipindi hiki ili asipate kusumbuliwa na watu. Kama tunavyofahamu watoto jinsi walivyo. Ingawa katika kipindi hicho Yesu mbele yake kulikuwa kuna msiba, kulikuwa kuna msalaba, anakiona kwamba ni kifo. Alipoona watoto wadogo alitabasamu, na alipotabasamu watoto wakamjia, akawashika mikono wale watoto na baadaye akawakumbatia. Haijalishi katika nyakati za maisha waweza kupita katika kipindi kigumu, waweza kupita katika bonde lililojaa uvuli wa mauti. Jambo nalo kushauri, tafuta mahali walipo watoto wadogo popote pale, waendee, toa muda wako na watoto wadogo. Yaani ukifika mbele zao tabasamu, usionyeshe uso wa msiba, hata kama unapita katika mazingira ambayo ni magumu, mbele yako kuna kifo. Utapata faraja ya ajabu sana kupitia watoto. Kwa nini? Watoto wadogo hawa ambao Yesu anazungumza ufalme wa Mungu ni wao. Unaweza ukawa umekumbwa na ufalme wa giza, roho ya kifo na mauti imekuja kwako, lakini utakavyoweza kuwakumbatia watoto wako ambao ufalme wa Mungu ni wao, giza litaondoka, huzuni itaondoka, faraja itaondoka, na baadaye utakuwa una nguvu kubwa sana ya kuweza kuendelea mbele katika safari yako. Ndivyo Yesu alivyotufundisha. Yesu kwa nini aliwathamini watoto wadogo na akawaambia wale mitume wake, waacheni watoto wadogo waje kwangu? Aliwathamini watoto wadogo katika mambo haya yafuatayo. Ya kwanza, ndani ya mtoto mdogo upo unyenyekevu. Mtoto hana kiburi. Mtoto hajui ufahari. Mtoto ambaye ni mnyenyekevu bado hajajifunza kutenda mambo mbalimbali katika njia ya kujionyesha na katika njia ya kuweza kujiinua kama vile sisi tunavyofanya. Hivyo basi, kupitia mtoto na unyenyekevu wake ambaye hafanyi mambo katika kuweza kujionyesha, ufalme wa Mungu uko ndani ya huyo mtoto. Katika maisha yako uweze kuwa mnyenyekevu, usifanye mambo katika kuweza kujionyesha, ufalme wa Mungu utakuwa katika maisha yako. La pili, mtoto mdogo ana utii. Ndani ya mtoto mdogo kuna utii wa hali ya juu sana. Mtoto mdogo, roho ya ukaidi, roho ya kisasi haipo ndani mwake. Silika ya mtoto mdogo ni utii, bado hajajifunza kiburi. Hivyo basi atamtii mzazi wake, atawatii wakubwa wake, na katika utii Katika habari za wakubwa na habari za Mwenyezi Mungu, ufalme wa Mwenyezi Mungu upo. Uweze kuwa mtii katika siku ya leo kama mtoto mdogo. Acha ukaidi, acha silika ya kiburi, na Mwenyezi Mungu atakukumbatia. La tatu, mtoto mdogo ana imani, yaani imani ya kukubali mamlaka. Mtoto mdogo anaamini kwamba baba yake anajua vyote, baba yake anajua kila kitu, baba yake ana nguvu, na ana imani kwamba baba yake yupo sahihi. Akija kutambua kabisa kwamba baba yake hajui kitu, ni muongo, ameshakuwa huyo mtoto. Mtoto huyu katika imani hiyo kwa baba yake, vile vile pia mtoto huwa ana imani kubwa kwa watu wengine. Yaani yeye ni mwepesi sana wa kuweza kutengeneza urafiki na mgeni yeyote yule. Hajui kabisa kwamba huyu mgeni aweza kuwa na jambo baya, ingawa wakati mwingine watoto wetu wamepata shida sana katika kuweza kutengeneza urafiki na watu wengine wakapata madhara. Katika maisha yetu tuweze kuwa na imani kwa Mungu Baba kwamba Mungu Baba ana nguvu, Mungu Baba yuko sahihi, Mungu Baba yeye ni mwema. Vile vile pia tuweze kuwa na mahusiano mazuri na watu wengine, kwa sababu kupitia mahusiano mazuri na watu wengine tutapata maisha mema na yenye baraka kwa Mwenyezi Mungu, na huo ndio ufalme wa Mwenyezi Mungu. Mtoto mdogo katika safari yake ya maisha, jambo la nne, yeye ana kumbukumbu fupi, hakumbuki mambo mabaya. Mtoto mdogo bado hajajifunza kubeba kisasi, kinyongo na uchungu. Mtoto mdogo husahau haraka. Yesu anazungumza kwamba silika hizi za watoto wadogo ambazo zipo, kutokumbuka baadhi ya mambo, kuweza kuwa na imani, kuweza kuwa na utii, kuweza kuwa na unyenyekevu, ufalme wa Mungu uko ndani mwao. Zingatia haya, ufalme wa Mungu uweze kuwa ndani mwako, uweze kuwa na tabia za kitoto, na Yesu akubariki na akulinde kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.